Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Machi 25. Kichwa cha somo kinasema imani itendayo kazi. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Waebrania 11 fungu la 6. Imani si uhakika wa kimaarifa, ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Imani ni kumwamini Mungu, kuamini kwamba anatupenda na kujua ni kitu gani kilicho bora kwa ajili yetu. Hivyo basi, badala ya njia yetu wenyewe inatuongoza kuchagua njia yake. Mahali pa ujinga wetu inakubali hekima yake, mahali pa udhaifu wetu uweza wake, mahali pa hali yetu ya dhambi haki yake. Maisha yetu sisi wenyewe tu wake. Imani inatambua umiliki wake na kupokea baraka yake. Ukweli, uadilifu, usafi vinaoneshwa kuwa siri ya mafanikio ya maisha. Ni imani ambayo inatumilikisha hayo. Kila msukumo mwema au shauku ni karama ya Mungu. Imani inapokea kutoka kwa Mungu uzima ambao peke yake unaweza kuzalisha ukuaji na ufanisi wa kweli. Tunapozungumzia imani, kuna tofauti ambayo inapaswa kuwekwa akilini. Kuna aina fulani ya kuamini ambayo ni tofauti kabisa na imani. Uwepo wa uwezo wa Mungu, ukweli wa neno lake ni kweli ambazo hata shetani na majeshi yake hawawezi kupinga kabisa. Biblia inasema kwamba hata mashetani yanaamini na kutetemeka. Lakini hii siyo imani. Pale palipo si tu imani katika neno la Mungu, bali kuyasalimisha mapenzi yetu kwake, ambapo moyo unasalimishwa kwake na upendo wetu kujazwa juu yake, kuna imani. Imani itendayo kazi kwa upendo na husafisha nafsi. Kwa njia ya imani hii, moyo unaumbwa upya kufikia katika sura ya Mungu, na moyo ambao uko katika hali isiyofanywa upya haijaitii sheria ya Mungu, na kwa hakika haiwezi sasa kufurahia katika kanuni zake takatifu, ikitangaza pamoja na mtunga Zaburi, sheria yako naipenda mno, ajabu ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Zaburi 119 fungu la 97. Na haki ya sheria imetimizwa ndani yetu, tusioenenda kwa kuufuata mwili bali kwa Roho. Warumi 8 fungu la kwanza. Imani haitustahilishi kwa namna yoyote, isipokuwa ni karama ya Mungu ambayo tunaweza kuipokea na kuihifadhi kwa kumfanya Yesu kuwa Mwokozi wetu binafsi.